Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Pentecost Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio, kutana live na Askofu Eliasafi Mathayo.
Ili aweze kuleta mfalme wa mbinguni duniani, alifanyika mwili, na wewe una mwili huo kwa sababu lipo jambo. Haikuwa ajali ya kwamba ulizaliwa Bukoba, kulikuwa na kusudi la Bwana ya kwamba utazaliwa na watasema wewe ni Muhaya. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa Iringa na watu watasema wewe ni Mhehe. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa kule Arusha na ukaitwa Masai. Roho yako haina kabila by the way, lakini ulizaliwa mahali pale ili kutimiza kusudi la Bwana.
Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike Motomoto TV online.
Kanisa, ninaomba tusimame juu. Ni wakati wa kwenda kula na kunywa katika meza ambayo Yesu Kristo amekuandalia jioni hii ya leo. Ni wakati wa kwenda kupokea kile ambacho moyo wako umekuwa ukimwomba Bwana, ukimdai Bwana sawasawa na ahadi zake katika neno la Mungu. Nami kwa unyenyekevu mbele za Bwana ninamuinua mchori wake ambaye siku ya leo Roho wa Kristo amempaka mafuta kusema na nafsi yako, kuleta ujumbe utakaoachilia uzima na utakaoachilia uponyaji katika kila eneo la maisha yako. Mtumishi wa Mungu Grace Mbago, mshangilie Yehova wakati anakuja katika madhabahu ya Bwana. Oh, haleluya, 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 haleluya. Roho wa Bwana iwe juu yako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni siku njema, tutamuona Bwana leo leo. Haleluya, muona Bwana leo leo. Haleluya, tutamuona Bwana. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa sababu leo ni siku njema, tunatamani kumwona Bwana katika maisha yetu. Naamini kila mmoja ametoka nyumbani siku ya leo ametamani sana kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Pia haijatosha, moyo wake umetamani kukutana na Kristo aliye hai kwa ajili ya mahitaji yake. Hebu mshangilie Bwana na ujipongeze kwa ajili ya hilo, kwa ajili ya siku hii njema ambayo Bwana ametamalaki katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kuchelewa, sitakuwa na muda mwingi, maana natamani sana tuingie kwa maombi, maana ndipo mahali ambapo tunatamani kukutana na Mungu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakwenda kujifunza neno moja ambalo ni neno la baraka na lenye matumaini ndani ya maisha yetu. Tutajifunza lango la kurudisha na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lango la kurudisha na kumiliki. Kwa nini tunazungumzia lango la kurudisha na kumiliki?
Mungu amekwisha kutukusudia ya kwamba sisi ni taifa lake teule, na tumetoka katika asili ya taifa teule ambayo ni asili ya kwanza kabisa katika taifa la Israeli. Haleluya! Sisi tumetoka kwenye uzalio wa taifa la Israeli, tukarithi utaifa teule, wazawa wateule katika kundi la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona katika kurithi au katika kupokea ule uzawa wa taifa la Israeli, wakati wana Israeli walipomilikishwa kuwa wao kuwa ni taifa teule, katika maisha yao na katika msafara wa kuweza kukaa mahali ambapo Mungu amekusudia pawe ni mahali salama, mahali penye baraka, maisha waliokuwa wakiishi hawakwenda wakati mwingine sawasawa na Mungu. Na ndio maana kila wakati kulikuwa na ufalme ulikuwa ukisimama au ukibadilika, lakini kusudi la Mungu ni kwamba ni lazima kufikia lile lengo ambalo amelikusudia kwenye taifa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakwenda kuona ya kwamba sisi tayari tumekuwa ni kitovu cha taifa la awali ambalo Mungu aliliteua kuwa ni taifa teule la kumiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama tumekwenda kurithi asili ya utaifa teule, kuna roho fulani ambazo tumezinyonya, au kuna roho ambazo tulizipokea katika ule uzao wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tunasema ya kwamba ni lazima tupate lango la kurudisha na kumiliki. Kwa nini tunaongea habari ya kurudisha? Kuna vitu ambavyo vilichukuliwa baada ya taifa la Israeli kuchukuliwa mateka. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mtu akisha kuchukuliwa mateka anachukuliwa na vitu vyake, anatekwa yeye na vitu vyake, anatekwa yeye na mali zake. Ina maana tayari ameshakuwa yeye ni mtumwa. Kwa hiyo kuna vitu vingine katika kule kutekwa, iwe ni mji au ni mahali alipo, ni lazima kuna vitu vitapandikizwa na yule ambaye ameteka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kwa sababu Mungu ametukusudia yaliyo mema katika maisha yetu, anakwenda kusimamisha manabii ambao wanakwenda kutiwa nguvu na kutiwa mafuta mapya. Kile ambacho kimechukuliwa kirejeshwe, kile ambacho kimewekwa, ambacho kimedhulumu maisha yetu, kile ambacho kimedhulumu mji wetu kinaharibiwa, kinawekwa kingine ambacho ni cha baraka. Haleluya. Twende tukasome Yeremia sura ya kwanza, tuone Mungu alivyokusudia taifa la Israeli. Haijalishi kwamba kulikuwa na mapungufu ya namna gani, haijalishi kulikuwa na uovu wa namna gani, lakini bado Mungu akalikusudia hili taifa kulikirimia yaliyo mema. Haijalishi kulikuwa na mapando kiasi gani, bado Mungu amekusudia taifa hili kulibariki na kuliinua. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome mstari ule wa 4. Naomba msomaji wangu Roho Mtakatifu atakayemteua basi aweze kusoma kuanzia mstari wa 4. Naomba nisaidiwe katika hapa.
Neno la Mungu linasema, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Hapo hapo kwanza. Neno la Mungu linasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tunapoona kwamba Mungu alikwisha kukukusudia, Haijalishi tulikuwa na mazingira gani, lakini tangu ulipokuwa tumboni mwa mama yako, Mungu alikwisha kukusudia. Mungu alikuwa akiongea na Yeremia baada ya Yerusalemu kutekwa pamoja na mfalme wa Yuda akatekwa. Mungu akaona tayari kumeshakuwa ni ukiwa. Mungu akaona tayari kumeshakuwa na uharibifu. Hakuna kile kitu ambacho Mungu amekikusudia tena. Lakini Mungu haikujalisha, akaamua kumtuma nabii wake, akamwambia, nimekuchagua tangu tumboni mwa mama yako, wewe utakuwa ni nabii. Haleluya! Ili lile kusudi la Mungu ambalo Mungu amelikusudia bado likaendelee kusimama pale pale. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu naomba msomaji uendelee kusoma tena
Neno la Mungu linaendelea mstari wa 6. Ndipo niliposema, ah, Bwana wangu, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe.
hapo hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninarudi pale pale penye kusema kwamba sisi tumepokea asili, yaani ni watoto wa asili ya taifa iliyokuwa teule. Kwa hiyo kama tumepokea, kuna vyanzo ambavyo vilianza. Wakati mwingine tukivitazama katika mtazamo wa macho hatuwezi kuelewa ya kwamba ni kitu gani kinaweza kikajengeka ndani ya maisha yetu. Ukajitazama ya kwamba wewe ni mtu mdogo sana, ukajitazama ya kwamba wewe ni mtu ambaye hutaweza kitu, lakini Bwana tayari alikwisha kukupaka mafuta ya kwamba wewe ni taifa teule, ya kwamba wewe unaweza kusimama kwa mataifa na ukaweza kuweza kukomboa na taifa lako ukalimiliki. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia akajitazama akasema, mimi siwezi, ni mtoto mdogo, unanituma katika jambo hili, lakini mimi sitaweza, ni mtoto. Bwana akasema, usiseme kwamba wewe ni mtoto mdogo. Haleluya! Mwambie jirani yako kwamba usiseme kwamba wewe ni mtoto mdogo. Mwambie tena, unajua wewe ni taifa teule. Mwambie unajua wewe ni mtoto wa mfalme. Haleluya! Kama tunakubaliana, hebu makofi na shangilia kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu msomaji, naomba uendelee.
Mstari wa 8, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Hapo hapo somo langu litaishia hapo. Mungu akatutazama katika thamani kubwa, na taifa teule la Israeli lilitazama kwa thamani kubwa. Haijalishi kwamba kulikuwa na makosa namna gani, haijalishi kulikuwa na uovu namna gani, haijalishi waliachilia pengo la kutawaliwa na adui kwa namna gani, lakini bado Bwana akalitazama taifa teule. Kwa hiyo nataka nikuambie mchana wa leo, Mungu akishaachilia wokovu ndani ya maisha yako mimi na wewe, tayari Mungu anakutazama kwa viwango vingine. Mungu anatazama maisha yako kwa viwango vingine, kwa sababu tayari umeshakuwa tofauti na taifa jingine. Haleluya! Wewe umeshamilikishwa kuwa taifa la Kristo aliye hai. Bwana Yesu apewe sana. Tunaona kwamba tumekusanyika mahali hapa, wako wengi wanapita wala hawawezi kuelewa kwamba mahali hapa kuna ibada, lakini wewe umeacha muda wako, umeacha maisha yako mengine, ukasema leo ni siku ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nataka nikueleze, sio wewe ambaye ulijitambua, ni Bwana wa majeshi aliyekutambua akaiweka roho hiyo Wewe ni taifa teule, ndio maana uko mahali hapa, una thamani kubwa sana mbele za Mungu. Sasa nataka nikueleze kitu, kama unanielewa kwa jambo hilo, hebu mshangilie Mungu na ufurahi ya kwamba sio mahali ambapo umekuja kwa salama, uelewe ni mahali salama. Ukuja kwa bahati mbaya, umekuja kwa makusudi, uko mpango kamili wa makusudi ya Mungu aliye hai ndani ya maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, wakati mwingine unaishi katika maisha yako ya wokovu, unajiona kama huwezi, unajiona kama wewe ni mtoto mdogo. Kila unachoambiwa unasema mimi siwezi kuomba, mimi siwezi kuhubiri, mimi siwezi kwenda kuambia wengine ya kwamba Yesu anaokoa. Sikiliza nikwambie, Mungu kusimamisha katika misingi ya mitume na manabii. Ninakutangazia ya kwamba sasa unakwenda kupenya katika huduma yako. Shangilie Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, hivi unashangaa nini ukiwa mahali hapa kwa Yesu? Haleluya. Mwambie ni wakati sasa wa mavuno. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yeremia akasema, mimi siwezi. Bwana anasema ninakutuma. Haleluya. Bwana majeshi asema nakutuma. Kama nilivyotuma kwenda Muheza, ninakwenda Muheza kwa sababu Bwana majeshi amenituma. Na Bwana majeshi anakwenda kutenda yale ambayo ameweka ndani yangu. Ni lazima ajidhihirishe, ni lazima athibitike tu ya kwamba yuko Bwana, Bwana majeshi. Watu wanakwenda kuokolewa, watu wanakwenda kufunguliwa, haijalishi ni kwa viwango gani, lakini Bwana atapenya tu, atapenya ndani ya wanawake, atapenya ndani ya vijana, atapenya ndani ya wazee. Jina la Yesu litainuliwa, litainuliwa Muweza. Shangilia, mshangilie Bwana majeshi. Simama juu, mwambie jirani yako, simama juu. Makamanda wa Yesu wanachangamka. Simama. Mgeukie jirani yako kwa makini, mgeukie. Mwambie hivi, eti wewe unakuwa ni mtoto mdogo? Mwambie mbona unayaweza sana mbele za Bwana. Kuanzia sasa Bwana amekutuma ukaihubiri Injili. Mwambie, pokea mafuta hayo kwa damu ya mwana kondoo. Naomba tuketi. Sikiliza, tumeshawekwa mahali hapa, si kwa bahati mbaya. Tunazo familia, tunao majamaa, tunao marafiki. Kama Yesu alivyosema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Hiyo ni kazi ambayo tumetwishwa baada ya kuona uzao uliotangulia ukatumilikisha sisi, na bahati nzuri sisi tumeipata neema. Yuko mtu mmoja peke yake, huyo mtu alikubali kuwa sadaka ya kuteketezwa, akayatoa maisha yake, akasema sasa mimi nimekubali. Akasema ninaachilia neema juu yenu, ninaachilia mamlaka juu yenu, ninaachilia amri juu yenu, mtakwenda kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna cha kuwadhuru. Pokea mamlaka hiyo, pokea amri hiyo. Sasa unakwenda kwenda kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna cha kutudhuru. Haleluya! Ni mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Kipindi cha wenzetu wao walikuwa ni direct mbele za Mungu, kukitumika mitume na manabii, lakini sisi neema kwa kipindi hiki. Haleluya! Katika ujio wa Yesu, Yesu akatubeba akasema, niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa nini? Haleluya!
Kwa hiyo nataka nikueleze huduma Mungu aliyoweka ndani yako. Kila mmoja aliyoko mahali hapa ana karama na huduma. Hakuna ambaye ameletwa kwa bahati mbaya. Hakuna ambaye ameletwa kwa bahati mbaya. Liko kusudi la Mungu lipo, lakini wakati mwingine kunakuwa na mashaka, wakati mwingine kunakuwa na hofu ya kuto kujiamini, kuona ya kwamba Mungu anaweza akazi. Bwana Yesu sana. Wakati tuko pale Muheza tunafanya maombi, Mungu akaniambia mkasimame katika neno moja katika Yeremia 30 ile na 7 33 inasema niiteni nami nitaitika. Na akaahidi kutuonyesha mambo makubwa hata tusiyoyajua. Akasema mahali hapa patakuwa na majina matatu. Jina la kwanza litakuwa ni jina la furaha. Jina la pili litakuwa ni jina la sifa. Jina la tatu litakuwa ni jina la utukufu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhabahu za Mungu ameahidi kuweka sifa hizi ni kwa sababu Mungu ameamua sasa kututuma na kufanya kazi. Kwa hiyo uliopo mahali hapa, hebu msihi Roho Mtakatifu mwambie huduma yangu ni nini? Inawezekana unakaa hapa lakini kuna kitu ambacho ni kikubwa Mungu amekiweka. Kila siku nasema mimi siwezi, mimi siwezi. Lakini tunaweza tukawa ni hodari wa kusifu na kuabudu, lakini viwango vya kile kitu ambacho amekiweka ndani yetu tukakosa uhodari. Yeremia akasema mimi siwezi, lakini Bwana akasema usiseme wewe ni mtoto mdogo, ninakutuma. Haleluya! Elewa ya kwamba liko jambo ambalo Mungu ameliweka na kila mmoja ni kiungo ndani ya kanisa la Bwana. Ina maana kiungo ni kama huu mwili tunaosema, liko sikio, iko pua, uko mdomo, iko mikono, iko miguu. Yaani kila kiungo kina faida yake. Kwa hiyo kiungo kimoja kikikosekana, ina maana tayari kumekuwa na upungufu katika mwili. Kama sisi ni mwili wa Kristo, ni lazima kila mmoja atambue ya kwamba yeye akishasimama ya taifa lililopita, tumerithishwa utawala, tumerithishwa kumiliki. Kwa hiyo kama kuna asili ambazo tumenyonya na kama tu kuna asili ambazo zinaendelea kumiliki katika maisha yetu, sasa nataka niseme mchana wa leo tunakwenda kugeuza zile asili, zile roho zinazotusababisha ya kwamba tusielewe huduma zetu, tusielewe karama zetu. Sasa Bwana majeshi anasema nimewapa kung'oa na kubomoa. Kwa jina la Yesu tunang'oa wale ambao waliteka miji yetu, wakaweka madhabahu ambazo hazifai, wakaweka mapando yasiyofaa, eti biashara zetu zisimee, eti zetu zisimee, uchumi wetu okay, watoto wetu wasiendelee, afya zetu ziweze kuwa katika hali mgogoro. Lakini nakutangaza ya kwamba Roho Bwana ameshanena mchana leo, tunakwenda kung'oa, tunakwenda kuharibu chochote ambacho adui amejenga ndani ya maisha yetu. Leo ninatangaza kwa madhabahu iliyo takatifu, Bwana majeshi anakwenda kufanya vita kwa chochote ambacho tumedhulumiwa. Nina hakika ya kwamba kinarudi. Piga kelele useme sasa maisha yanarudi. Piga kelele useme biashara zinarudi. Piga kelele useme kazi inarudi. Piga kelele useme watoto wangu, ona ndoa yangu inakuwa na afya njema. Ona neema na vifijo. Oh, mshangilie Bwana ali hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa mamlaka. Usiogope wala usitikisike. Tunaweza tukawa tunajisahau ya kwamba sisi tuko kazini. Tuko kazini. Tukiwa mahali hapa tuko kazini. Kazi ni moja ya kumwaibisha shetani.
Yesu ameshatuvalisha joho la kumiliki na kurudisha kile ambacho kimechukuliwa. Usiwe ni mtu wa kulalamika, usiwe ni mtu wa kulialia, usiwe ni mtu wa kulaumu. Au nataka nikuambie, ni wakati wako wewe mwenyewe wa kujipa ujasiri, ni wakati wa kujiamini. Inawezekana unaweza ukasema, mimi kazi yangu ni nzuri, mimi maisha yangu ni mazuri. Swali la kuuliza, ndugu zako wako vizuri? Familia yako iko vizuri? Haiwezekani kila mmoja mahali hapa kuna shida katika maisha yetu. Kuna shida kwenye ukoo wetu, kuna shida hata kwa majamaa, kuna shida hata kwa marafiki. Sisi tumekuwa ni askari ambao tayari Bwana ameteua ya kwamba ni watu wa kumiliki. Haijalishi kuna mapando namna gani, sisi tumepewa mamlaka ya kung'oa na kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, nikwambie kitu kimoja, hata katika matumbo ya kina mama, ukienda kusoma ile Mwanzo, neno la Mungu linasema mwanamke amelaniwa na uzao, amelaniwa na uzao. Kumbe tayari watoto wananyonya katika kitovu cha mama. Ni asili iliyotoka kwa mwanamke mwenzetu ambaye alifika mahali akakosea. Haleluya! Kwa ina maana kila kizazi kinanyonya, kinapokea. Wewe unaweza ukaona hata familia yako ikawa haiko vizuri. Tayari wanawake huwa wana kauli za haraka haraka. Mtoto anamwita wewe mbwa, mtoto anamwita wewe paka, wewe muone kichwa kama cha baba yako, muone jinsi ulivyo. Sikiliza mwanamke, unakosea ya kwamba ulikwisha nyonya, ulikwisha nyonya. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuharibu, ni kung'oa kila mapando ambayo ni asili. Hakika watoto wetu wanakwenda kwa salama, maana kitovu kimekuwa salama. Hakuna mtu anayeangaliwa na Mungu katika familia. Oh, kama mwanamke, oh, kama mwanamke, ukiwaona watu wamekaa hapa, ni mwanamke ndiye mwenye kazi ambaye Mungu amempa. Oh, mwanamke kaa vizuri na Yesu. Mwanamke simama kwenye huduma yako. Mwanamke simama, mtumikie Mungu. Ulikomboe taifa lako, ukomboe ukoo wako, ukomboe watoto wako. Mwanamke, kama unanielewa, piga makofi hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikae kama wanyonge. Yaani kuna wengine wakija kanisani, yaani hawajitambui kabisa, anaona kama ameonewaonewa hivi, yaani anaona kama hayuko mahali salama. Mwambie jirani yako hapa ni mahali salama. Mwambie ni salama kwa sababu Yesu alikwishamaliza kazi. Haleluya. Ni jambo moja la kusema tu na kuamini. Tulisikia kwenye Sunday school katika imani, kujiamini. Kwa hiyo hebu tuondoke katika ile roho hofu ambayo Yeremia alikwisha kuwa na nini, akajitazama mtoto hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa niko hapa, wakati tuko pamoja, hasa kwenye idara ya kina mama, jamani, mimi ni mwanamke na penye idara za wanawake. Wanawake hawana ujasiri kabisa katika kujiamini. Sikiliza mwanamke, nikwambie, ungejitambua wewe mwanamke usingekaa hasara sana, yaani usingekaa kiasara, kwa sababu mfumo wa kwanza kabisa katika kuijaza nchi ni mwanamke. Mfumo wa pili, tumepata neema ya Kristo, chombo kilichotumika ni mwanamke. Mfumo wa tatu, tukaupata ukombozi aliyekwenda kudhihirisha kwamba mwili wa Yesu haupo umefufuka ni mwanamke. Ndio waliokwenda kuwapasha habari watu wengine mpaka wakajua, lakini huyu mwanamke ndiye wa kwanza akaenda kaburini. Oh, kwa upendo wa mwanamke akabeba marhamu akasema ninakwenda kwenye mwili wa Yesu. Oh, walipofika wakakuta mwili wa Yesu haupo. Haraka sana wakina Suzana wakakimbia, wakasema mwili wa Bwana Yesu, mwili wa Bwana Yesu.
Hapa Yesu amefufuka. Shangilia mwanamke kama unanielewa. Usishangae tuko kwenye madhabahu ya Bwana. Haleluya, haleluya. Leo ninajua kipo kitu. Unajua wakati mwingine huwa tunaangalia hizi dhambi ndogo kubwa kubwa, lakini dhambi ndogo huwa zinamzingira mtu kwa upesi, na ndio asili inayotawala. Kwa hiyo ni lazima tuharibu.
Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Pentecost Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio. Kutana live na Askofu Eliasafi Matayo.
Ili aweze kuleta mfalme wa mbinguni duniani alifanyika mwili, na wewe una mwili huo kwa sababu lipo jambo. Haikuwa ajali ya kwamba ulizaliwa Bukoba, kulikuwa na kusudi la Bwana ya kwamba utazaliwa na watasema wewe ni Muhaya. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa Iringa na watu watasema wewe ni Mhehe. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa kule Arusha na ukaitwa Masai. Roho yako haina kabila by the way, lakini ulizaliwa mahali pale ili kutimiza kusudi la Bwana.
Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike Motomoto TV online.